Andika somo letu. Haleluya!
Amen.
Somo letu iwe nuru.
Ndio. Ndio.
Iwe nuru.
Nuru.
Mwambie mwenzako iwe nuru.
Amen. Iwe nuru.
Mwambie tena.
Iwe nuru.
Mwambie tena.
Iwe nuru.
Mwambie tena.
Iwe nuru.
Kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye uimbaji wako, kwenye huduma yako, kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, iwe nuru.
Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Iwe nuru. Amen.
Amina.
Amina.
Sawa. Shamaliza kuandika, inua kichwa chako. Ukimaliza kuandika, inua kichwa chako. Tasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 3. Mwanzo 1:3. Mwanzo 1:3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Nami leo ninasimama kusema iwe nuru kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nami leo nimesimama kukupa habari iwe nuru kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe nuru kwenye afya yako. Iwe nuru kwa watoto wako.
Amina.
Iwe nuru kwenye familia yako.
Amen. Amina.
Haleluya. Iwe nuru.
Amen. Amina.
Kwa nini Mungu alisema iwe nuru? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Haleluya. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapo mwanzo Mungu alianzisha utaratibu wake, serikali yake. Kama wewe leo umeanzisha maisha yako, umekwenda sehemu ukakopa pesa, ukatarajia utafanya biashara, utapata faida, badala yake umepata hasara. Haleluya.
Amen.
Umeingia kwenye mahusiano, ukachumbiwa, ukaolewa, ukatarajia utapata amani kwenye ndoa, badala yake ukapata misukosuko kutoka kwa mama mkwe, mawifi na wengineo.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya. Kwa watu wengi sana wanapoanzisha jambo wanatarajia kupokea mambo mazuri, lakini badala yake linatokea jambo baya.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini kitu ninachokuambia leo, ikawe nuru.
Ndio. Amen.
Ikawe nuru.
Amina.
Ikawe nuru. Kwenye madhabahu ya utakaso pakawe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye ndoa yako pakawe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye maisha yako pakawe nuru kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu ametengeneza dunia.
Ndio.
Amefinyanga vitu vingi.
Ndio.
Ameweka mambo mengi.
Ndio.
Badala yake pakaja nuru.
Amina.
Pakaja nuru.
Amen.
Pakaja nuru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kabla ya vitu vyote kutokea, ilikuja giza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi walisoma wakasema tukimaliza tutapata kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kusoma wakapewa vyeti, wametunza ndani. Wakijiangalia kwenye kioo, umri umeenda.
Ndio.
Kazi hawajapata. Ajira zimekuwa ngumu. Haleluya.
Amina.
Watu wengi walikataa wachumba, lakini badala yake umri umekwenda, wa kuwaoa tena hawapo.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Leo ninasema ikawa nuru kwenye afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa nuru kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu alianzisha utaratibu huu.
Ndio.
Akaiumba dunia, akaiweka kabla ya kitu chochote, kwa sababu vitu vyote vilikuwa ndani mwake.
Ndio.
Na kwa kuwa Mungu ni yote katika yote, na wote tutarudi kwake.
Amina.
Yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Anasema katika neno lake, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ani Mungu ameumba, akatarajia yatatokea mambo mazuri, lakini badala yake likatokea giza.
Ndiyo. Amen. Amina.
Mungu akusubutu kuchanganyikiwa, akusubutu kuanza kwenda kumtafuta malaika.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Roho yake ilitulia, kwa kuwa Mungu ni roho.
Ndiyo.
Roho yake ikatulia, na baada ya kutulia akasema iwe nuru.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Unapokutana na jambo, haina haja ya kwenda kutafuta msaada kwa wanadamu, haina haja ya kuchanganyikiwa, haina haja
Amen. Amina. Amina. Amen.
ya kuwaza we mpaka vidonda vya tumbo.
Amina.
Ni wakati wa kutulia. Lipo jibu kwenye kutulia.
Amen. Amina.
Lipo jibu kwenye kutulia. Lipo jibu kwenye kutulia.
Amen. Amina.
Mungu alipotulia akasema iwe nuru.
Ndiyo. Amina.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Haleluya.
Amen.
Yaani nuru ikija, giza linakimbia.
Amina.
Nuru ikija, giza linakimbia.
Amen.
Nuru ikija, giza linakimbia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Amina.
Hayo ni siku moja tu. Umeingia kwenye biashara, umepata hasara.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Mpaka unajuta, kwa nini nimeenda kufuata hiyo biashara Uganda? Kwa nini nimefuata hiyo biashara China? Kwa nini nimekwenda kufuata biashara hiyo? Lakini pokea neno la uzima siku ya leo.
Ndiyo. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nuru kwa jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Samueli sura ya pili mstari wa 23.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Samueli sura ya pili. Samueli wa pili sura ya 23 mstari kuanzia wa pili. Narudia kusoma.
Ndiyo.
Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa pili mpaka wa 4.
Ndiyo.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
23 2 mpaka 4. Roho ya Bwana ikanena ndani yangu, neno lake likawa ulimini mwangu. Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, utawale wanadamu kwa haki. Akitawala katika hicho cha Mungu, atakuwa nuru, atakuwa kama nuru ya asubuhi, jua lichapo asubuhi isiyo na mawingu. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4 huu, atakuwa kama nuru ya asubuhi.
Ndiyo. Amina.
Kuanzia leo ukawe nuru kama ya asubuhi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawe nuru kama ya asubuhi kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatakuwa nuru kama ya asubuhi.
Ndiyo.
Ukawe nuru kama ya asubuhi.
Amina.
Ukawe nuru kama ya asubuhi. Ukawe nuru kama ya asubuhi.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Biashara yako ikawe nuru kwa jina la Yesu. Ikapate kibali kwa wateja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Masomo yako yakawe nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndoa yako ikawe nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Afya yako ikawe nuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 27.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Hesabu 6. Mstari wa 24 mpaka 27. Bwana akubarikie na kukulinda. Narudia tena. Bwana akubarikie na kukulinda. Narudia tena. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Amina.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake.
Amen.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
Amen. Amina.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amina. Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Amina.
Ndivyo utakavyoweka Langu juu ya Israeli, nami nitawabariki. Pokea baraka za Bwana aliziumba mbingu na nchi.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea baraka za Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Huu mstari wa 25 inasema Bwana akuangazie nuru ya uso wake.
Ndio. Amen.
Yaani Yesu Kristo ndiye Bwana akuangazie kwa nuru ya uso wake.
Amina.
Yaani Mungu akikuangalia wewe ukapate nuru kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Mungu akaangalie biashara yako, Mungu akaangalie kazi ya mikono yako, Mungu akaangalie familia yako, Mungu akaangalie yale unayotaka uyapate kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kwa kuwa Mungu yeye ni Mungu mwenye kutisha.
Amen.
Anaitazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi.
Ndio. Ndio.
Mungu ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, tena ni mwenye mamlaka.
Amen. Amina.
Yeye ni Mungu mwenye kutisha.
Amen.
Ni nani aliyetoa udongo wa wokovu wetu?
Amen.
Sisi ni kazi ya mikono yake.
Amina.
Yeye ndiye aliyetuweka, yeye ndiye aliyetufinyanga kwa mfano wa sura yake alituumba, nasi tumekuwepo leo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Alituumba kwa mfano wake na akatuweka katika dunia hii.
Amen. Amina. Amen.
Pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe mwimbaji, pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe mhubiri, pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu. Wewe mchungaji, pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe mfanyabiashara, pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe mwanandoa, pokea nuru ya Bwana kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen. Amina.
Pakawa nuru na furaha na shangwe kwa jina la Yesu kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Pakawa nuru na furaha na shangwe na amani kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Na katika kila jimbo, haleluya.
Amen.
Zamani nchi ilikuwa inaitwa jimbo.
Amina.
Amina. Utaona mfano kama Tanzania pia ilikuwa ni koloni la Waingereza.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi kwetu ni nchi ya Tanzania.
Amina.
Lakini neno nchi Tanzania inatengenezwa na bara na visiwani. Sisi huku ni Tanganyika.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Azidi kuilinda nchi yetu, azidi kuweka amani, azidi kuweka furaha pia.
Amina. Amina. Amen.
Azidi kuweka uaminifu, azidi kuweka upendo pia.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amani ya Kristo Yesu ikazidi kutawala na kutamalaki ndani ya familia zetu, ndani ya viongozi wetu, ndani ya bunge letu, ndani ya mahakama yetu, ndani ya kiti cha urais na mahakama pia.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna vitabu kwenye Biblia ukisoma hata moyo wako mwenyewe, yaani moyo wako wenyewe unakupa, yaani unasikia kabisa ni kurukaruka na kushangilia.
Ndio. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Binafsi nilikuwa nimetengeneza somo lingine kwamba tunza neema, lakini jana usiku
Ndio. Ndio. Ndio.
ilianza mchana mpaka ule usiku nikapewa somo kwamba iwe nuru.
Amen.
Mungu akasema waambie watu wangu iwe nuru.
Amen.
Kwenye biashara zao ikawe nuru, kwenye ndoa zao ikawe nuru.
Amen. Amina. Amen.
Maana watu wengi sana walianzisha mahusiano lakini badala yake ikawa giza. Watu wengi sana walianzisha biashara badala yake ikawa giza.
Ndio.
Watu wengi sana walianza kujitegemea badala yake ikawa giza.
Ndio.
Lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ulituma neno lake, neno lake naye linatutoa katika maangamizo.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya. Neno la Mungu ni taa miguu yetu, tena ni mwangaza njia yetu.
Amen.
Yeye anasema ikawe nuru, na sisi tunapokea kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Kila mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu, ikawe nuru
Amen. Amina. Amen.
kwenye huduma yako,
Amina.
nuru ikaonekana, nuru ikaonekane, giza likaondoke, mateso yakaondoke, shida zikaondoke, tabu zikaondoke, nuru ikatokee, nuru ikaonekane kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Yesu Kristo ndiye nuru yenyewe. Yesu Kristo ndiye nuru yenyewe.
Amina. Amen.
Amen.
Mbingu zenyewe zinajiuliza, kwa nini wewe ukose ada?
Ndio. Amen.
Pokea nuru yako kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nuru yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nilikuwa nimenyanyasika muda mrefu, nilikuwa nimeonewa muda mrefu, lakini siku ya leo sikia sauti ya mtu aliye nyikani, ninyosheni njia ya Bwana.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Ndipo na mabonde pakasawazishwe.
Ndio.
Nasema siku ya leo palipo na giza, giza likaondoke, ikaje nuru kwa jina la Yesu Kristo, ikaje nuru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Kwenye afya yako ikaje nuru, kwa watoto wako pakaje nuru, kwenye ndoa yako pakaje nuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Pokea nuru yako kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nuru yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nilikuwa nimenyanyasika muda mrefu, nilikuwa nimeonewa muda mrefu, lakini siku ya leo sikia sauti ya mtu aliye nyikani, ninyosheni njia ya Bwana.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Ndipo na mabonde pakasawazishwe.
Ndio.
Nasema siku ya leo palipo na giza, giza likaondoke, ikaje nuru kwa jina la Yesu Kristo, ikaje nuru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Kwenye afya yako ikaje nuru, kwa watoto wako pakaje nuru, kwenye ndoa yako pakaje nuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Imetupasa kuzifanya kazi imetupasa kuzifanya kazi zake yeye alitupeleka, madam ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Ndio.
Muda niliomo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Huyu Yesu anasema kipindi yeye yupo, yeye ni nuru.
Amen. Amina. Amen.
Yeye ni nani?
Ni nuru.
Yeye ni nani?
Ni nuru.
Twende Mathayo 5 mstari wa 14.
Ndio.
Mathayo 5:14.
Ndio.
Kipindi Yesu yupo alikuwa ni nuru. Leo Yesu anaishi ndani mwetu.
Amina.
Yesu Kristo akaishi ndani mwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Hadi katika nuru ukaone nuru.
Amen. Amina.
Hadi kwa Yesu kwa kweli ndiye nuru, ukaiona hiyo nuru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Unajikubali?
Amina.
Toka gizani sasa.
Amina.
Toka gizani sasa. Sikia hii sauti leo inakuita.
Amen.
Utoke gizani kwa jina la Yesu.
Amina.
Utoke katika giza la magonjwa.
Amen.
Utoke katika giza la madeni.
Amina.
Utoke katika giza la matatizo.
Amen.
Utoke katika giza la mikosi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tasoma Wakolosai 1.
Ndio.
Wakolosai
Amina.
1:13.
Ndio.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo wake. Pokea uhamisho leo kwa jina la Yesu. Pokea uhamisho leo kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Toka gizani ingia nuruni kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye giza la magonjwa ingia nuruni kwa jina la Yesu.
Amina.
Toka kwenye matatizo ingia nuruni kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Mungu akatuokoa kututoa kwenye nguvu za giza.
Amina. Amen.
Hizo nguvu za magonjwa zikakuacha kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Hizo nguvu za madeni zikakuacha kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hizo nguvu za kutokusali zikuache kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kuanzia leo pokea kuokoka kutoka rohoni.
Amina.
Pokea kuabudu katika roho na kweli kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa 15.
Ndio.
Mwanzo 1 mstari wa 15.
Ndio.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Mwanzo 1:15.
Ndio.
Tena ndiyo mianga katika anga la mbinguni, ile nuru. Amina.
Amen.
Ile nini?
Nuru.
Ile nini?
Nuru.
Nuru.
Amina.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Kawaangazia ndugu zako, kawaangazia maofisini, wanafunzi wenzako, wafanyabiashara wenzako, kawaangazia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Wewe ni nani?
Amen. Ni nuru.
Sema mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Sema mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Sema tena.
Mimi ni nuru.
Mwanzo 1:17. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Yaani Mungu amekuweka hapo kweli kwako hapo ukawaangazie, maana giza lilikuwa linawatawala.
Amina. Amen. Amina. Ndio.
Sasa wewe mkamwana, wewe mkulima, nenda ukawe nuru hapo kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mungu amekuweka kwenye ofisi ukawe nuru kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amina.
Unajua kwenye kipindi Mungu anaruhusu misukosuko ili upate kujitambua kwamba wewe ni nani.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Unatakiwa uombe, kwa sababu maombi yako ni moto, maombi yako
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako jifunze kuomba, ikawe nuru kwa jina la Yesu.
Jifunze kuomba. Amen.
Na kutawala mchana na usiku. Yaani wewe nuru lazima ufanyaje? Utawale.
Amina.
Kutawala ni haki yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono wako kifuani. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Enyi mashetani, enyi maroho ya magonjwa, kuanzia leo achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi mashetani, enyi maroho ya magonjwa, kuanzia leo achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatawala ndani ya mwili wangu kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, atakayeharibu hekalu hili naye ataharibiwa.
Ninatawala ndani ya mwili wangu kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, atakayeharibu hekalu hili naye ataharibiwa.
Hii siku leo ninatangaza kuharibiwa kwa magonjwa yote, kwa magonjwa yote, kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo ninatangaza kuharibiwa kwa magonjwa yote, kwa magonjwa yote, kwa jina la Yesu.
Inamisha kichwa chako sasa. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu Yesu Kristo, tazama mtu huyu ameharibiwa na magonjwa. Tazama mtu huyu ameharibiwa na magonjwa. Baba, saidie mtu huyu, mtetee mtu huyu, mshindie mtu huyu. Damu yako Yesu, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uweza, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye ukombozi ikafanye kazi sasa. Wewe mwili wako uliharibiwa ili miili yetu isiharibiwe. Yesu Kristo, mwili wako uliharibiwa kwa ajili ya miili yetu, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Yesu Kristo, wewe ni mwenye huruma, wewe ni mwenye upendo. Simama kwa ajili ya mtu huyo, simama kwa ajili ya mtu huyo, kwa jina lako Yesu Kristo, maana umesema katika neno lako, kila je kwako utamtupa nje. Tazama mtu huyu amekuja kwako kama jinsi alivyo. Yesu msaidie, Yesu mtetee. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako ukaonekane juu yake, nuru ya uzima ikaonekane juu ya afya yake. Haleluya.
Amen.
Tangu kipindi cha Mwanzo 6 pale Mungu moyo wake ulipohuzunika kwa ajili ya mwanadamu, lakini baadaye Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Amwaminie mwana hukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Amina.
Kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Penda nuru kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Penda nuru kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Zaburi 36 mstari wa 9.
Ndio. Ndio.
Zaburi 36.
Ndio.
Nakupa maandiko mengi kwa faida yako na kwa ajili ya uzao wako na kwa ajili ya huduma yako.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia neno nuru kibibilia imeandikwa mara 161.
Amina.
Haleluya.
Amen.
36 mstari wa 9.
Ndio.
Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Ndio. Amen. Amina.
Kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ayubu 38 mstari wa 18 mpaka 19.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ayubu 38 mstari wa 18 mpaka 19.
Amina. Amen.
Umeyafahamu? Umeifahamu mipaka ya dunia? Haya, sema, ikiwa unayajua hayo nayo. Iko wapi njia ya kuifikiria makao ya nuru? Kuna sehemu nuru wake inakaa.
Amen.
Yaani kuna sehemu nuru wake inafanyaje?
Inakaa.
Mwambie mwenzako toka gizani.
Toka gizani.
Nenda ukakae kwenye nuru.
Nenda ukakae kwenye nuru.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mwambie mwenzako toka gizani.
Toka gizani.
Haleluya.
Amen.
Toka gizani.
Amina.
Kuna sehemu nuru inakaa.
Amen.
Kuna sehemu nuru inakaa.
Amina.
Kuna sehemu nuru inakaa. Kuna sehemu nuru inakaa.
Amen. Amina.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Yesu ndiye nuru. Yesu ndiye nuru.
Amen.
Afya mwenyewe akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Makao ya nuru, na giza pia mahali pake ku wapi? Kuna sehemu giza linakaa.
Amina.
Yaani nuru yako lazima ipige giza.
Amina.
Uwe na nguvu kwenye mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa asikutawale kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema wewe ni roho.
Amina.
Hiyo roho ya magonjwa ukaishinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Wewe ni nani?
Ni nuru.
Nuru.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua ukijua kabisa ni nuru, hata giza halikuwezi.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Halo?
Amen.
Nishakwambia siku zote Mungu afanye kazi na waoga.
Amina.
Halo? Mungu afanye kazi na wagiza, anafanya kazi na nuru.
Amen. Amina.
Ndio maana akatenga nuru na giza. Mungu akakutenge na matatizo kwa jina la Yesu. Mungu aliye akakutenge na hiyo mikosi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Akakutenge na mabalaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Akakutenge na magonjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Akakutenge na maskini kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nuru ya kumiliki utajiri kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usishindwe na watu wa giza.
Amina.
Watu wa giza huwa wanakwenda makaburini.
Ndio.
Kwa nini wanakwenda makaburini? Kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa, wanakufa na utajiri wao, wanakufa na maono yao, wanakufa na heshima yao.
Ndio. Amina. Amen.
Kwa wale watu wa giza wanaenda makaburini kuchukua ile heshima, kuchukua yale mautajiri.
Amen.
Ni hivi, utajiri wako lazima ukusaidie wewe na ndugu zako kwa jina.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika nuru tukaone nuru.
Amina.
Katika nuru tukaone nuru.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipopambazuka au zilipoanza? Mungu anakuuliza leo. Haleluya.
Amina.
Umeiamuru asubuhi yako?
Amen.
Umeiamuru asubuhi yako?
Amina.
Unajua asubuhi ya mwanadamu ikoje? Unapoachana na ndugu zako, unakwenda kuanza maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Unapokwenda kuanza maisha yako, ile ndio asubuhi yako.
Ndio.
Unapotoka chuoni, unakwenda kuanza kazi, ile ndio asubuhi yako ya mafanikio yako.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya. Je, umeamuru kufanikiwa?
Amen. Amen.
Nyosha mkono wako moja juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninatangaza asubuhi yangu, asubuhi yangu, asubuhi yangu.
Kuanzia leo ninatangaza asubuhi yangu, asubuhi yangu, asubuhi yangu.
Naita asubuhi yangu, njoo kwa jina la Yesu.
Naita asubuhi yangu, njoo kwa jina la Yesu.
Naita nuru yangu, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naita nuru yangu, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nuru ya uzima wangu, nuru ya heshima yangu, nuru ya wokovu wangu, kwa jina la Yesu.
Nuru ya uzima wangu, nuru ya heshima yangu, nuru ya wokovu wangu, kwa jina la Yesu.
Naita nuru yangu, njoo nuru yangu, njoo nuru yangu, kwa jina la Yesu.
Naita nuru yangu, njoo nuru yangu, njoo nuru yangu, kwa jina la Yesu.
Twende Isaya 60.
Ndiyo.
Mwambie mwenzako ni andiko kwa andiko, hatua kwa hatua, hadi mpaka tufike mbinguni.
Nimeandika kwa andiko, hatua kwa hatua, yaani mpaka tufike mbinguni.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Ah, umeita ikaja. Piga makofi kwa nguvu.
Amen.
Piga makofi wewe. Piga makofi kwa jina la Yesu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mungu anakuruhusu uondoke.
Amen.
Nenda kaanza biashara kwa jina la Yesu.
Amina.
Nenda kaanza maisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nenda ofisi na kusubiria. Kaanza kazi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Usiogope kwanza maisha.
Amina.
Usiogope kwanza biashara.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Nenda, nuru yako imekuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. Amina. Amina.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Maana tazama, giza litafunika dunia. Giza litafunika nini?
Dunia.
Ndio maana Yesu akasema, Baba, ninaombea watu hawa, ninaombea, yaani siombei watoe, bali walinde na yule muovu. Kwa nini? Kwa sababu dunia yote inakaa kwa yule muovu.
Amen.
Hapa Isaya anasema giza litafunika dunia.
Ndiyo. Amen.
Giza limefunika biashara yako.
Amina.
Giza limefunika ndoa yako.
Ndiyo.
Giza limefunika masomo yako. Ndio maana uelewi ufanye nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Uliwatumainia na wengine nao pia wanasubiri tumaini.
Amen.
Unajua ukiangalia duniani kama kuna kitu fulani wanakisubiri.
Kweli kabisa.
Au hicho kitu kimeshakuja bado hawajajua.
Ndiyo.
Wana macho lakini hawaoni.
Ndiyo.
Wana masikio lakini hawasikii.
Amen.
Laiti wangefunuliwa wakafahamu majira ya kujiliwa kwao, wangejisamehe.
Amen.
Hiki ni kipindi ambacho Mungu anafanya chekecheo na kuzimu pia wanafanya chekecheo. Kuna watu wanakufa kile itapo Uzima kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kokote uliko mwana utakaso, naachilia uzima kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kokote uliko na kutenga na mauti kwa jina la Yesu. Na kuweka mbali na kuonewa na nguvu za mauti kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana giza itafunika dunia na giza kuu kuzifunika kabila za watu, yaani giza kuu. Ndio maana mwanzoni nikakwambia Mungu wa Eliya amekuweka kwenye hiyo familia ili kwa kupitia wewe nuru iangaze, uchawi uondoke.
Amen. Amina.
Usiseme jamani, ukweni kwangu ni wachawi. Ndio maana umeenda wewe mtumishi wa Mungu ukauondoa uchawi.
Ndiyo.
Lazima utofauti uwepo kati ya wachawi na wacha Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua, usijiulize maswali mengi sana. Wafalme wa zamani kwenye falme zao walikuwa wanaishi na waganga wa kienyeji, wanaishi na wachawi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana Musa alipojitokeza akatupa fimbo yake ikawa nyoka, na wale nao wachawi wakatupa fimbo zao zikawa nyoka.
Ndiyo.
Lakini utofauti wa fimbo ya Musa ikameza fimbo za wale watu. Haleluya.
Amen.
Nuru yako ikameza giza la watu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio, hadi kwa kupitia wewe watu wakamwone Mungu, kwa kupitia wewe watu wakamwone Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Unajikubali?
Ndiyo.
Endelea kujikubali.
Amina.
Endelea kujikubali.
Amen.
Endelea kujikubali.
Amina.
Halo, na wafadhili wataingia miradi yako.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Tanzania yetu!
Ya nuru.
Tanzania yetu!
Ya nuru. Ya utakaso.
Madhabahu! Haleluya!
Amen.
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakuja kwenye biashara yako, wanakusanyana wote, wanakuja kukuletea.
Amen. Amina. Amina.
Watoto wako wamefanikiwa kwa jina la Yesu, ndugu zako wamefanikiwa kwa jina la Yesu, wanakuletea.
Amen. Amina.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea imani ya kupokea kwa jina la Yesu, pokea neema ya kutunza neema kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Inua macho yako utazame pande zote, wanakusanyana, wanakuja wote.
Amina.
Wana wako wanakuja kutoka mbali na binti zako wamebebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Ona na ukatiwe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Ona na ukatiwe nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Ona na ukatiwe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ona, ona tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ione nuru kwa maisha yako.
Amina.
Ona nuru kwa jina la Yesu. Ona nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye ndoa yako ona nuru.
Amen.
Ondoa mikosi mikosi yote.
Amina.
Ondoa mabalabala. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni ninang'oa.
Kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni ninang'oa.
Wewe giza, ninakung'oa kwa jina la Yesu na kutupa kwenye tanuru la moto.
Wewe giza, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninakutupa kwenye tanuru la moto.
Ninapanda nuru kwa jina la Yesu.
Ninapanda nuru kwa jina la Yesu.
Biblia imesema njia ya nuru, njia ya giza.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sema kuanzia leo ninafunga njia zote za giza, ninafungulia njia zote za nuru.
Kuanzia leo ninafunga njia zote za giza. Ninafungulia njia zote za nuru.
Haleluya!
Amen.
Nuru yako imekuja.
Amen.
Nuru yako imekuja.
Amina.
Nuru yako imekuja.
Amen.
Nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja.
Amina.
Nuru yako imekuja.
Amen. Amina.
Nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja.
Amen. Amina.
Nuru yako imekuja.
Amen.
Nuru yako imekuja.
Amina.
Nasema nuru yako imekuja.
Amen.
Waliizuia muda mrefu isije. Sasa nuru imewasili. Nuru imewasili.
Amen. Amina.
Nuru imekuja kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako.
Amen. Amina. Amen.
Walisema mtu huyu hawezi kufanikiwa, mafanikio yako yamekuja.
Amina.
Walisema mtu huyu hawezi kuolewa, mume amekuja.
Amen. Amina.
Walisema mtu huyu hawezi kujenga, ujenzi umekuja.
Amen. Amina. Amen.
Pokea nuru yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea
Amina.
Umelia sana, umehuzunika sana, umeonewa sana, nuru yako imekuja.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, sauti ya Bwana juu ya wachawi wote, sauti ya Bwana juu ya falme zote.
Napokea kwa jina la Yesu. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Nyosha mkono wako mmoja juu.
Amina.
Nataka nisimame kinyume na falme za kichawi.
Ndio.
Nataka nisimame kinyume na falme za kiganga.
Amen.
Hizo falme zinazokutesa hizo, hizo falme zinazokuonea hizo, hizo falme zinazokuonea, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Yuko mfalme wa falme, Yesu Kristo, Bwana wa Bwana, Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Eliya, simama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo falme za giza, falme za masikini, hizo falme zinazosema sisi kwetu hatusomi, leo ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mtu huyu asome, lazima asaidie familia kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mtu huyu aoe, lazima mtu huyu aolewe. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Hizo falme, hizo falme ninazibomoa, natuma moto, damu ya Yesu Kristo, naachilia nguvu, nguvu ya Mungu wa Eliya kwenye hiyo falme inayokutesa leo ninaiharibu kwa jina la Yesu, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yako ninaharibu hiyo falme ya utasa, hiyo falme ya kutokuzaa, ya kutokuongezeka, ninaiharibu kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Enye mashetani, achia nuru ya mtu huyo. Enye mashetani, achia nuru ya mtu huyo akapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa leo, ninakutoa kwenye giza, maana imeandikwa, mkono wa Bwana si mfupi hata siweze kuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaokoa sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wako, ndoa yako, afya yako tunaiokoa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono mwenye nguvu, kwa mkono mwenye nguvu. Pokea wokovu kwa jina la Yesu, pokea ukombozi kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Acha moyo wako, inua kichwa chako, inua kichwa chako nitazame huko. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru ya nani?
Amina. Ya kwangu.
Nuru ya nani?
Ya kwangu.
Nuru yako imekuja. Au mashetani wakutesa siku nyingi, hilo giza la kuonea siku nyingi, nasema leo likakimbia kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Omba, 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 uliye mtetezi wa familia, omba, omba, uliye msaada wa familia, omba, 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 uliye kichwa cha familia, omba, paza sauti yako sasa kwa jina lenye nguvu. Omba, omba,
Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Asante
omba wewe.
Asante Baba yangu kwa uweza na nguvu zako.
Paza sauti yako binti Sayuni. Walioachwa paza sauti yako.
Asante.
Walionewa paza sauti yako.
Ni wewe peke yako ni wewe peke yako unayeweza, ni wewe peke yako Yesu, hakuna mwingine zaidi yako, ni wewe kimbilio letu, ni wewe peke yako unayetosha.
Piga kelele wala usiache, wala usinyamaze. Piga kelele. Wameshika siku nyingi nuru yako, wameshika maisha yako, nuru ya utajiri.
Ninasema asante kwa uweza na mamlaka, asante kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye uweza, kwa damu ya
Wewe ni tajiri na mashetani wanajua kabisa wewe ni mtoaji, ndio maana leo wanazuia pesa zako. Wanajua ukipata pesa utatoa. Wala wewe ni mfadhili wa watoto yatima, ndio maana mashetani wanazuia usipate pesa. Kuna mateso yamekukalia, kuna matatizo sugu yamekukalia. Kwa nguvu ya kiti hiki. Hiki ni kiti cheupe mfano wa nuru, hicho kiti cheusi kilichokukalia mfano wa giza. Nasema leo ninakishinda kwa jina la Yesu. Leo ninakishinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ninakishinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo ninakishinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakipasua hicho kiti kwa jina la Yesu.
Amina.
Napasua hicho kiti cha giza.
Amen.
Pasua hicho kiti cha magonjwa.
Amina.
Pasua hicho kiti cha mikosi kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh. Matatizo sugu, madeni sugu, magonjwa sugu yalokukalia, nasema leo kwa mkono wa malaika mwenye nguvu ninang'oa tuma kwenye kala moto. Na yalokalia hicho kiti, huyo mwenye kiti anayesema kwamba huyu ni mkiti wetu, lazima tumkalie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema siku ya leo ninaachilia mkono wa Mungu wenye nguvu, mkono wenye uweza, kwa nguvu ya kiti hiki au matatizo sugu ninayabomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninashinda shinda falme zote. Huyo mfalme anayesema kwamba huyo hawezi kuolewa kwa sababu ni mke wangu. Wewe hujaolewa na majini, wewe sio malkia wa majini, sema kwa jina la Yesu Kristo na kutoa uko chini ya maji, na kutoa uko chini ya maji kwa mkono wa malaika mwenye nguvu ninakutoa.
Amen. Amina.
Njoo rudishwa tena kwenye hali yako ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo, mfano uliokuwa nao mbinguni kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Oh.
Hizo madhabahu zote zilizojengwa kwa ajili yako, kwa nguvu ya madhabahu nyeupe, mfano wa nuru, ninazibomoa hizo madhabahu nyeusi, hizo madhabahu za giza, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Hiyo madhabahu inayokutesa leo ninaibomoa, leo ninaiharibu, leo ninaisambaratisha kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, kwa damu ya mwanakondoo ninawashinda wanaohudumia madhabahu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amen.
Wametoa kafara ya damu, damu ya kuku, wametoa kafara ya damu, damu ya mbuzi, wametoa kafara ya damu, damu ya ng'ombe. Leo ninasema leo tunao kafara ambaye ni Yesu Kristo, aliye kafara ya kweli, aliye kafara ya Mungu, aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake Yesu Kristo, damu yenye thamani, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka. Kwa damu hiyo sasa, kwa damu hiyo sasa nazishinda hizo madhabahu zote, nazishinda hizo madhabahu zote zinaweza kutesa, zinaweza kuharibu, ninaziharibu na zenyewe kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, kwa jina la Yesu. Watesi wako wote ninawakanyaga, ninawaseta chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutoa huko, nakutoa huko, nakutoa huko. Wewe wa gizani, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani na kuja nuruni.
Amen. Amina. Amen.
Ninakuita sasa, wewe mwana wa Mungu, wewe mwana utakaso, sikia sauti kokote uliko, njoo toa kwa Mungu aliye kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maisha yako nayatoa gizani, afya yako naitoa gizani, watoto wako nawatoa gizani kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Maono yako nayatoa gizani, malengo yako nayatoa gizani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza.
Amen. Amen.
Kaa, kaa, Mungu akakuokoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Nasoma sasa 37 mstari wa 6 Zaburi. Ile nilikuwa nasoma 36 mstari wa 6. Haleluya.
Amen.
Ukae kimya mbele za Bwana. Haleluya.
Amina.
Ukae kimya mbele za Bwana. Ukimya ni jibu. Ukimya ni jibu la maisha yako.
Amina.
Ukiongea watu watajua unawaza nini, lakini ukinyamaza hakuna mtu anaweza kujua unawaza nini.
Amina. Amen.
Hata adui yako huwa anataka uongee, ajue unataka kutumia silaha gani.
Amina.
Ndio maana Goliathi alitukana Waisraeli siku 40 mchana na usiku. Yaani anatukana asubuhi na jioni, siku 40 Goliathi. Senakeribu akatukana. Yaani lengo arudishe matukano. Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako sisi waga hatuongei sana, kwa sababu hatujipiganii wenyewe, tunapiganiwa na Baba.
Sisi waga hatuongei sana kwa sababu hatujipiganii wenyewe. Tunapiganiwa na Baba.
Tunapiganiwa na Baba.
Tunapiganiwa na Baba.
Ataitokeza haki yako kama nuru. Ataitokeza haki yako kama nuru.
Amen.
Haki yako ikatokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe ni kiongozi wa nchi, haki yako ikatokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpaka kwenye kiti cha urais hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Mpaka bungeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Usijione wewe ni mnyonge. Makamu wa rais wa sasa alikuwa anauzaga maziwa, lakini Mungu akamtetea.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Leo ni makamu wa rais.
Amen.
Usijione kwenu nyie mna chumba kimoja mmekata chumba na sebule, pazia ndio limewatenganisha. Halo.
Amen.
Msione kwenu nyie mnakula mlo mmoja. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyabiashara.
Ndio.
Mungu alikuwa na uwezo wa kusema ni hivi kuanzia leo vitokee vyote, lakini akaiumba dunia siku sita, hatua kwa hatua, utukufu hata utukufu.
Amen. Amina. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Itatokea haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Amina. Amen.
Haki yako na hukumu yako, nuru yako ikatokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Zaburi 43 Mstari wa 5,
Ndio.
43 Zaburi 5. Nafsi yangu kwa nini? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Bwana, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Narudi mstari wa kwanza. E Bwana, unihukumu, unitetee. Haleluya.
Amina.
Kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini unakwenda? Kwa nini nakwenda kwa kuhuzunika? Adui zangu wakinionea. Mungu anajua unaonewa.
Amina.
Mungu anajua hilo giza linakuonea, wewe sio wa gizani.
Amen.
Halo?
Amina.
Ndio maana shetani amekuchakaza mno. Anajua usiku akija kuondoka atang'aa sana. Kwa hiyo ngoja tumchakaze ili apoteze tumaini. Na kutoa kwenye kuchakaa kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amechakaza watoto wako, ninawatoa kwenye kuchakaa kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea nuru.
Napokea kwa jina la Yesu.
Niletee nuru yako. Huu mstari wa 3 uishi nao.
Ndio.
Niletee nuru yako na kweli yako ziniongoze. Mungu akuletee nuru yake sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nachukua nuru ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ninakukabidhi nuru kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, kwa watoto wako, pokea nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amen. Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Mstari wa 3 mtamu, unalaza yani.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kila andiko kwenye Biblia lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa maandiko, lafaa kwa mafundisho.
Amina.
Kwa sababu Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Ndio.
Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya nini?
Ya maandishi.
Hapa. Tunaishi hapa.
Amina.
Tunaishi hapa hapa.
Hapa
Mwambie mwenzako kwenye Biblia.
kwenye Biblia.
Mwambie mwenzako Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Ukitaka kusema na Mungu, soma Biblia.
Ukitaka kusema na Mungu, soma Biblia.
Ukitaka kuiona nuru kwa haraka, soma Biblia.
Ukitaka kuiona nuru kwa haraka, soma Biblia.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi. Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima, ziniongoze. Haleluya.
Amen.
Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu, hata maskani yako. Maskani ya Mungu.
Amina.
Hii ni maskani ya Mungu.
Amen.
Ndio maana kuna patakatifu na patakatifu sana.
Amina.
Huko ni patakatifu, huko ni patakatifu sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Mungu ndiye furaha yako na shangwe yako.
Amina.
Amina. Wanadamu hawezi wakakupa furaha hata siku moja.
Amen. Amina.
Wanadamu ukitaka wakupe furaha watakukera. Wanataka kukerwa, wafuate wanadamu wakupe furaha. Mama fulani, naomba unishauri hii kuhusu ndoa yangu. Wewe acha kutangaza aibu ya mume wako. Halo, hata kama akija amelewa analala na viatu, si ni yeye?
Amen. Amina.
Hata kama huwa anakojoa kitandani, si ni yeye? Hiyo ni siri yako.
Amen. Amina.
Halo, unakutana huyu mwanamume mimi simuelewi, nani anamuelewa?
Amen.
Mfanye eleweke. Mfanye eleweke. Mimi hii ndoa mimi sielewi. Wewe unataka nani aelewe? Ite nuru itawale.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ita nuru.
Amen.
Huyu mwanamke mimi simuelewi. Kwa nini umuelewi? Anakojoaga. Nunua magodoro. Nunua pampers. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Nyie mnaoa na mnaolewa, mjue hayo mambo mnaweza kukutana nayo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Binti wa miaka 27 akina anakojoa kitandani. Nikatamka neno kuanzia leo, wewe jini mahaba ninakukomesha kwa jina la Yesu. Mpaka leo yule binti akojoi.
Amen.
Tatizo watu wanaonaga aibu. Niende kabisa pale kwa mtu wa Mungu eti aniambie, wewe njoo. Uzuri wa mtu wa Mungu Usipomwambia yeye anakwambia.
Amina.
Sasa nikajua kabisa kazi yako hapo unakojoa.
Amina.
Ile hutaki kusema shauri zako. Haja zenu zijulikane mbele za Bwana.
Amina.
Hilo giza la kukojoa kitandani likutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaota kabisa nipo nje. Nikamwambia na wenzangu nisubirieni hapo, naenda haja ndogo. Kuamka godoro limeloana. Jamani. Hiyo ni roho mbaya ya majini mahaba.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Yaani kataa hiyo roho kwenye familia yako.
Amina.
Kataa hiyo roho.
Kataa kwa Nakataa kwa jina la Yesu roho kujikojolea kitandani.
Kataa hiyo roho. Kataa kwa jina la Yesu. Paza sauti, piga kelele, kataa kwenye familia yako. Hivi kumbe ukicheka unakuwa mzuri eti? Kumbe sio mzee. Sio umecheka unakuwa mzuri. Furaha ya moyo hufurahisha uso aisee. Ukikaa unanuna muda wote. Kila mtu unamuona adui yako, unaonekana ni mzee. Umeanza kusalimia, shikamoo mama, shikamoo bibi, kujiangalia una mtoto hata mmoja. Shikamoo bibi, huna hata mjukuu hata mmoja. Tena hata kuchimbiwa bado, lakini unaitwa bibi. Hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hilo vazi la uzee likutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ujana wako karejeshe kama tai.
Amina.
Aushibisha mema uzee wako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wanaonekana ni wazee kutokana na mazingira. Giza limewatawala. Giza. Unashangaa mtu anakusalimia, shikamoo mama. Ukiangalia mwili kijana likubwa hivi, kalizaa kweli. Shikamoo kaka. Mbona kijana likubwa vile kalizali mtu kama hivi? Kumbe akikuangalia na kuona babake mdogo. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Mungu akung'arishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nuru ya uso wa Bwana ikae usoni mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakupe nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Usoni kwako pakawe na nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukapate kibali kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani kwa kupitia nuru ya uso wako giza likakimbie.
Amina.
Giza likakimbie.
Amen.
Giza likaondoke.
Amina.
Mateso yakaondoke.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu. Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu kwa nini uinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa kuwa nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu. Umsifu sasa.
Amen.
Umsifu sasa.
Amina.
Umsifu sasa.
Amen.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini.
Ndio.
Ndio maana tulikuwa tunacheza. Mchungaji wenu anacheza tena anarukaruka, na bado nitaruka.
Amen.
Si jua la haki limenizukia, chini ya mbawa zake imefunikwa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo zenu, chini ya nyayo za miguu yenu.
Amen.
Katika siku ile aifanyayo Bwana, asema Bwana majeshi. Anayetupigania sisi ni Mungu wa majeshi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tutasoma kitabu cha Mithali, Mithali 4 mstari wa 18 kuanzia hapo.
Ndio. Ndio.
Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Njia yako ikang'ae sasa kwa jina la Yesu. Giza likaondoka kwenye njia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nuru ikaangaze kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Unapoingia nuru ikaonekane.
Amina.
Unapotoka nuru ikaonekane.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Ndio.
Yaani nuru yako ikazidi kung'aa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Njia ya waovu ni kama giza.
Ndio.
Yaani njia za maadui zako zikawe giza kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Njia zao zikawe giza na utelezi. Malaika wa Bwana akiwafuatia, akiwaangusha chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako ukasikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, Maana ni uhai kwa wale wazipendao na afya kwa mwili wao wote. Linda sana moyo wako. Haleluya.
Amen.
Linda sana Hiyo nuru tunaiweka kwenye moyo wako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
moyo wangu. Amen.
Makwazo yakaondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Machozi yakaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchungu ukaondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Nuru ya Bwana ikakae ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Giza likaondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Linda sana moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukajitenge nawe, na midomo ya upotevu iweke mbali nawe. Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Mithali 6, Mithali 6 mstari wa 20.
Ndio. Ndio.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza na ulalapo yatakulinda. Haleluya.
Amen.
Na uamkapo yatakuzunguka nawe, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru. Haleluya.
Amen.
Tasoma Mithali 13 mstari wa 9.
Ndio.
Mithali 13 mstari wa 9, 13:9.
Ndio.
Nuru ya wenye haki itang'aa sana.
Ndio.
Hii naomba niishie hapo. Ila natamani niendelee, maana maandiko nimekwambia hapo 161. Ila naomba niishie hapo ili ulikalili. Narudia kuisoma.
Ndio.
Wote kwa pamoja tutasoma.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wenye vipaza sauti na wenyewe wasome. Haya, naanza. Nuru yako, Sasa unasema nuru yangu.
Nuru yako.
Amina.
Amen.
Nuru yangu itang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika.
Nuru yangu itang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya Itazimika.
Haleluya.
Amen.
Taa za adui zako zikazimike kwa jina la Yesu.
Amen.
Taa za watesi wako zikazimike kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nuru yako ikang'ae sana.
Amina. Amen.
Nuru ya uso wako ikang'ae sana kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Kama jinsi ulivyokanyaga hapa leo kwenye madhabahu ya utakaso, ukatakasike kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ukatakasike kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukatakasike kwa jina la Yesu.
Amen.
Andaa sadaka yako. Nahitaji uchumi wako ukang'ae.
Amina.
Kuna mashetani wameshika uchumi wako.
Ndio.
Leo tunakwenda kufanya ukombozi wa uchumi, uchumi wa familia, uchumi wa ukoo, uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Amen. Amina.
Nuru imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ndio. Amen.
Shika sadaka yako ya zaka, shika sadaka yako ya shukrani, shika sadaka yako ya hiari. Kwa kupitia hiyo sadaka, kama jinsi Zaburi 20 inavyosema,
Ndio.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekea msaada kutoka patakatifu pake. Nasema kutoka hapo kwenye madhabahu.
Amen.
Sadaka leo, zaka utatoa hapo.
Amina. Amen.
Sadaka ya moyo wa kupenda utatoa hapa katikati. Sadaka ya shukrani utatoa pale. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kupelekea msaada kutoka patakatifu pake. Tunahitaji kutoka hapo patakatifu kwa Bwana ukapate msaada.
Amen.
Shika sadaka yako unyanyue juu sasa. Baba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Eliya, umesema usiingie hekaluni mwangu mikono mitupu. Baba, watu hao wametii kama neno lako lilivyosema, msiingie hekaluni mwa Bwana mikono mitupu. Tazama mtu huyu, e Bwana, amekuja ajaja mikono mitupu. Amekuja na sadaka ya moyo wa kupenda, amekuja na sadaka ya moyo wa shukrani, amekuja na sadaka ya uaminifu ya zaka. Baba, ninaomba kwa kupitia sadaka hiyo ukamkumbuke na ukamjibu sasa, ikafanyike kuwa nuru juu ya uchumi wake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Karibuni sasa.
Ni wakati wa kupumzika. Umetembea sana kwenye giza.
Mungu alipomaliza kazi yake ya uumbaji, siku ya saba akapumzika.
Mungu amekuumbia nuru, itunze sana hiyo nuru kwa jina la Yesu.
Na tena Mungu akaibariki siku ya saba, siku ya saba. Na tena Mungu siku ya saba hakufanya kazi, siku ya saba akastarehe Mungu siku ya saba akaliita Sabato, maana yake ni kustareheshwa, maana yake ni kupumzishwa.
Akakupa kustarehe kwa jina la Yesu.
Ni mwaka wetu wa kupumzishwa, mwaka wetu wa kustareheshwa, ni mwaka wetu wa raha sana.
Ukapumzishwe kwa jina la Yesu. Unaruhusiwa kucheza jamani. Ni mwaka wetu. Pokea raha kwa jina la Yesu.
Pumzika mwanangu wewe, pumzika mwanangu wewe, ni mwaka wako wa kupumzika, ni mwaka wa
Haya, inamisha kichwa chako sasa nikubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Baba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tazama mtoto wako e Bwana, ameacha kazi zake, ameacha mji wake, amekuja kwako kusikia e Bwana. Mungu, neno limeachiliwa e Bwana. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, wewe ndiye nuru, ukae nuru juu ya maisha ya mtu huyu. Baraka ya nuru ikawe juu yake. Yesu Kristo, uliye nuru halisi, uliye nuru ya kweli, umesema sisi nasi ni nuru ya ulimwengu. Baba, tukaangaze sasa. Yesu Kristo, wewe ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Ninaachilia usalama juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Anapotoka hapa na anapofika nyumbani, usalama juu ya chombo cha usafiri, usalama juu ya njia anazopita e Bwana. Zaidi ukampe amani anapoingia, anapotoka. Jina lako Yesu Kristo ni ngome imara, ukazidi kuonekana juu ya maisha yake, akauone uzuri wako e Bwana, akaone amani yako ipitao ufahamu na akili za wanadamu. Ukamshike, ukamvushe, ukamtetea na kumshindia. Fadhili zako, kuu wako na uweza wako Yesu Kristo zikazidi kuonekana juu ya familia yake, juu yake e Mtakatifu wa Israeli. Ninakataa roho zote za mauti, roho zote za magonjwa, roho zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia kuishi kwa mtu huyo, ninaachilia kuishi kwa ndugu zake, ninaachilia kuishi kwa maono yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka, baraka za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu Kristo juu ya mtu huyu, juu ya familia yake, juu ya watoto wake, juu ya ndugu zake, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia baraka kwa damu ya mwanakondoo, baraka, baraka, baraka za Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Moto kashuke juu ya watesi wako, moto kashuke juu ya maadui zako, moto kashuke juu ya watu wanaokuonea, moto kashuke kwenye hao magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku ya leo ikawe siku ya kitofauti kwako, ukapokee nuru, ukaishi kwenye nuru, ukakae kwenye nuru, ukatembee kwenye nuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu hilo giza lote lilokuwa limekufunika, ninaliondoa kwenye maisha yako, ninaliondoa kwa watoto wako, ninaliondoa kazini kwako, ninaliondoa kwenye biashara yako. Ninaachilia nuru, nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo, nuru ya uso wa Bwana ikakuangazie kwa jina la Yesu Kristo, ikakuangazie kwa utukufu wa Bwana, ukakuzukie utukufu wa Mungu wa Eliya ukaonekane juu yako kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka. Ninaachilia baraka, ninakubariki kwa baraka zote, uliye mbali, uliye karibu, ninakubariki. Amani, amani kwa walio mbali, amani, amani kwa walio karibu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amen.
Piga makofi kwa nguvu na Mungu Eliya akubariki.
Amina.